Athumani Kupika, mjumbe shina namba 4, mtaa huu wa Rubakaya, hii kata ya Zingiziwa. Kimetokea kwanza kabisa, kilitokea kupotea kwa kijana mwenye nyumba hii Bwana Athumani, na taarifa hizi zilipatikana kwa vijana wenzie wasanii. Ndo awali kabisa nimepata taarifa, nimepata kwa wasanii. Kuna msanii mmoja anaitwa Madebe akaja nyumbani kwangu akiwa na mwenzie. Baada ya kufika akaniuliza, bwana, kuna kijana Athumani Nyanza unamfahamu? Nikamwambia ndio namfahamu. Una taarifa zozote kuhusu huyu kijana? Nikamwambia sina taarifa zozote, ila kijana namfahamu, ila taarifa zozote sina. Akamwambia una taarifa za kusema pameuzwa pale kwake? Nikamwambia taarifa hizo sina, labda nifanye uchunguzi nikaulize majirani, basi majibu yatapatikana. Basi kweli nikatoka mara moja nikaja nikauliza majirani, wakasema jamaa, mshawahi kumuona mtu yule bwana anazungusha watu hapa au taarifa za kuuzwa? Akasema si taarifa hizo hatuna. Kwa moja kwa moja nikawapa majibu kusema taarifa za kuuzwa pale hazipo. Sasa akasema basi sawa. Akanambia bwana Athumani sisi tunampigia simu hapatikani. Kuna kipindi bwana aliondoka Mwanza, lakini alipokuwa Mwanza hakutuambia, lakini kwenye simu alikuwa anapatikana, tunawasiliana naye. Lakini sasa hivi tuna siku kadhaa hatumpati kwenye simu, na tumetembea kwenye familia kote hatumpati. Kwa hiyo sasa hali iko hivyo. Hata nikamwambia waende polisi, lakini naye akasema sawa, ili jambo mimi nitalisimamia vizuri. Baada ya hapo, siku ya pili au ya tatu wakaja ndugu wa huyu Athumani, kwa sababu hawa ndugu wa Athumani nao mimi niko karibu nao vile vile. Wakaja wakanielezea vile vile, bwana, ndugu yetu hapa ametoweka, hajulikani wapi alipo, lakini kwenye hii nyumba kuna mtu anakaa, kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako. Kweli nikaja mimi hapa kuja tukacheki, tukawa hatukumkuta mtu. Tulichokifanya tukaingiza funguo ili kudhibiti asije mtu akaingia. Alafu tukaacha maagizo kwa majirani, jamani, hapa mkimwona mtu anakuja anagonga gonga au anafanya lolote, mpigieni simu mjumbe. Basi wakasema sawa. Bahati nzuri hatujaondoka, yule binti anaokaa hapa akaja. Kuja akauza, vipi hapa mbona mmejaja? Umeona? Wewe nani hapa? Akawa anataka kuingia ndani sasa. Anatia funguo, funguo ingine. Nani kafanya hivi? Ambia sasa bwana, cha msingi wewe twende kituoni. Kwa sababu hapa si ndugu yetu kapotea na wewe unakaa hapa, twende kituo cha polisi kiusalama. Sasa yule dada akawa anabishabisha kidogo. Mimi nikamwomba nikamwambia, sikiliza, wewe nenda kituoni kwa sababu kituoni ni sehemu salama tu, haina shida. Wakamchukua wakaenda naye kituoni. Kwa hiyo na wale familia nikamwambia hili pelekeni taarifa kituoni. Kwa kweli kama mimi nilikuwa nahisi huyu mtu labda amepeperushwa tu kimakafara. Umeona bwana? Kwa sababu kwanza mazoea ya maisha ya hapa, ukaji wa hapa, unaweza ukakaa hata miezi miwili usije ukamuona. Siku tu kama dharura ndio ukamuona. Sasa alikuwa amezoea kuishi design hiyo. Sasa baada ya hapo mimi nikajua huyu kama kapotea tu, kapigwa makafara kapotea. Sasa nimekaa majuzi, lakini tuko kwenye masikitiko. Majuzi ikaja familia ya huyu Athumani kuja akamwambia, bwana, sisi tuko na tunataka tukupigie simu, lakini bahati nzuri tumekuona. Akamwambia sawa, simu yenyewe ilikuwa chaji, hata mngenipigia msingenipata. Bwana, twende kule kwenye nyumba ya Athumani. Sawa, basi tukafatana, tukafika hapo kati hapo pale kwenye hilo tenki hilo. Akamwambia bwana, inahitajika na tupate na chepe. Ah, sawa. Akamwambia basi twende kwa mafundi. Tukaenda kwa mafundi hapo, wakati na mimi na zege hapo. Jamani, tunaombeni chepe. Vijana akatuambia chepe hizi zina kazi na kazi yenyewe leo lazima ishe. Sasa kuna mmoja akafanya msaada mmoja, akaenda akazima chepe nyumba jirani, na mimi nikasema chepe ninalo nyumbani. Kwa hiyo na yule kijana mmoja Omari tukaenda nyumbani kwangu nikachukua chepe, tukafika hapa. Tulivyofika hapa nikakuta mkuu wa upelelezi wa Chanika yupo hapa na watu wengi wengi wamekuwepo hapa, familia ya huyu Athumani walikuwepo hapa na baadhi ya maaskari, na kuna askari mmoja alikuwa na kamera kama hizi. Unaona bwana, kufika hapa nikakuta wanapiga piga picha.
Wakafahamisha bwana, huyu ndio mjumbe wetu. Akaambia ndio wewe. Ndio mimi nikajitambulisha. Akamwambia basi sawa. Basi kabi basi tukae hapa. Ndio akaanza kuchimba sasa. Amechimba, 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 amechimba. Shimo kwa kweli lilikuwa refu. Chimba, amechimba mpaka mimi najiuliza sasa, hapa kuna kitu kweli? Toka saa zile panachimba, maana masaa mengi.
Yalichukua masaa mangapi?
Ilichukua muda mrefu kwa kweli. Muda ulikuwa mrefu. Muda mrefu. Basi chimba akachimba shimo mpaka refu. Ndio kaanza kuonekana nailoni pale. Kutolewa nailoni, harufu ikaanza kujitokeza. Watu wote tukaona kweli humu ndo kwenye huyu binadamu. Basi kutoa nailoni ile kuchimba chimba, baadaye ndo anaonekana yule marehemu. Wamemfukia kwenye shimo lile. Baada ya hapo wakapiga simu defender ikaja, na mpaka OCD alikuja bahati nzuri. Baada ya hapo kachukuliwa mwili ukahifadhiwa kwenye gari, lakini wakaanza kuhojiwa familia, na mimi nikaambiwa kesho yake niende kule kituo cha polisi, na nikaenda jana saa 4 wakanihoji. Kwa hiyo hali ndio ilivyokuwa ya huyu kijana.
Na pengine kuna dada ambaye ulisema alikuwa amekuja hapa na akawa anafungua mlango. Mliweza kumtambua ni nani?
Yule dada tulimtambua, na yule dada yuko chini ya ulinzi mpaka hivi sasa.
Ni nani?
Yule dada kwa jina silifahamu jina lake, ila namfahamu kwa kumuona, na ni mpangaji wa hapa hapa Chanika.
Yaani ni
Unafahamu kwamba marehemu hapa alikuwa akiishi na nani?
Marehemu mimi aliwahi kunitambulisha, bwana mimi nimeoa, kwa sababu mimi alinifanya baba yake. Bwana mimi nimeoa, nataka ukamuone mkweo. Nikamwambia sawa. Kwa siku ile sikubahatika kuja kumuona yule mkwe wangu. Ikakaa sio tukakutana, kwa sababu alikuwa anapenda kutembea. Safari zake akitoka huwa anatoka toka wote. Maana inaonekana walikuwa wanalala tu asubuhi safari. Tukaja tukaonana wanatoka hapo barabarani hapo. Akamwambia faza vipi safi, tukasalimiana. Akamwambia bwana mkweo ndio huyu. Akamwambia sawa vizuri, nikamsalimia. Basi akaitikia, au wakapanda boda boda wakaondoka. Lakini baada ya pale sijawahi kumuona machoni, na wala kama nikikutana naye kisura simkumbuki.
KM Online TV.